Sasa kabla hatujahama kwenye taarifa hii, tunaye kwenye laini hapa Masau Bwire, afisa habari wa JKT Tanzania. Habari za jioni ndugu yangu.
Salama Katanga, habari ya hapo UFM?
E bwana, hapa kwema kabisa na poleni kwa mchezo huo wa nyumbani kuahirishwa kwa sababu ya tukio ambalo hamkulitarajia.
Tunamshukuru Mungu, kila jambo linapotokea basi huwa lina sababu zake. Kwa hiyo na sisi tunashukuru katika hili, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo huo ulipopangwa kufanyika. Kama Mungu atapenda, basi mpango kufanyika hiyo kesho. Kwa hiyo tunafanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo ya kesho.
Kwani tayari wameshatoa majibu mechi itachezwa wapi?
Mechi imeahirishwa. Kikanuni, mchezo unapokuwa umeahirishwa, basi utachezwa siku inayofuata katika uwanja uliokuwa umekusudiwa. Kwa maelezo na taarifa ambayo imetolewa na wenye mamlaka, wasimamizi waliokuwepo hapa, ni kwamba mechi hii itachezwa kesho saa 10 jioni katika uwanja huu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini kabla ya mchezo huo kufanyika, majira ya saa 6 mchana watakuwepo hapa uwanjani kujiridhisha na uwezekano au ubora wa uwanja wenyewe katika kuutumia kwa ajili ya mchezo huo. Mimi ninaamini na nina hakika kwamba hilo Mungu ataruhusu na mchezo huo utachezwa katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo kesho saa 10.
Sawa, hebu tuende kwenye swala la viingilio. Mmeweka utaratibu gani sasa baada ya hili kutokea?
Swala la viingilio hili ni la wenye mamlaka na hapa nilikuwa naitwa na mtu wa N-Card. Sasa na wewe Omi ukaingilia kati, nikaona nikusikilize kwanza, na ni jambo jema ili Watanzania wajue ni nini ambacho kimetokea kuhusiana na mchezo huu ambao nina hakika walikuwa wanausubiri kwa hamu, na sisi tulikuwa na hamu nao kwa maandalizi na ubora ambao kikosi kimetengenezwa kwa hivi sasa. Tulikuwa na hakika asilimia 99.99 kupata alama tatu kwa siku hii ya leo, lakini Mwenyezi Mungu akupenda mchezo huu umeahirishwa, na ndio sababu tukasema kila jambo huwa lina makusudi yake. Inawezekana Mungu ameamua usogeze mbele kidogo ili tuingie kwa nguvu kubwa zaidi, na kitakachopatikana kesho kiwe kizuri na kinono kuliko kile ambacho kingepatikana leo. Kwa hiyo imetupa fursa nyingine ya kwenda kurekebisha pale ambapo tunaona pakae sawa sawa.
Masau Bwire,
Naam.
Umezungumza vizuri kwamba pengine mnaomba Mungu kesho kuwe vizuri, lakini kipindi ambacho tunacho hasa kwenye ukanda huu wa pwani kipindi cha mvua. Hamfikiri pengine labda kuhamisha mchezo kupeleka kwenye viwanja ambavyo vinaweza vikachezeka kama Azam Complex kama mvua zitaendelea kunyesha, kwa sababu pia kadiri ambavyo wewe unaomba mvua zisinyeshe, pengine kuna wengine na wenyewe wanaomba mvua zinyeshe kwa ajili ya mazao yao.
Upande wa pili eh?
Hamfikiri kuhamisha mchezo pengine kupeleka labda Chamazi ili muweze kuhakikisha mchezo unachezwa?
Sasa ndio sababu tukasema kwamba mchezo utachezwa hapa lakini mchana wa saa 6 bodi ya ligi watafika hapa uwanjani kuangalia hali ya uwanja ikoje, na kama hali ya uwanja itaruhusu basi mchezo utapigwa hapa, lakini kama hali ya uwanja haitaruhusu basi mchezo huu utachezwa katika uwanja mwingine ambao utapendekezwa na kuonekana kwamba unastahimili kuchezewa katika hali hii ya mvua mvua.
Sawa, kuahirishwa kwa huu mchezo leo ni kwamba Yanga wamenusurika na kipigo cha kizalendo ama nyinyi ndio mmenusurika na kichapo?
Nimeeleza hapo kwamba kwa maandalizi tuliyokuwa tumeyafanya asilimia 99.99 ilikuwa kile kichapo cha kizalendo double K ile ifanye kazi kikamilifu.
Sawa sawa. Basi tunakushukuru sana Masau kwa ufafanuzi huo.
Asante sana.
Na ukishamaliza kuzungumza na huyo mtu wa N-Card Utufahamishe pia ili tuweze kujua mmekubaliana namna gani wakati wowote. Bila shaka maelezo yameshatoka na tunafahamu kwamba kwa mujibu wa kanuni
Sasa unaweza kuisikiliza
UFM na kwenye miji mingine kupitia masafa ya FM
Dar es Salaam
96.5, 98.7, 101.7, 107.3,
Arusha, Shinyanga, Dodoma, Dar es Salaam.